We, simama hapo hapo. Unaenda wapi? Hii ni tabia gani ambayo unaonyesha kwa shangazi yako?
Shangazi alimpiga mama yangu kofi.
Kofi?
Ndiyo, alimpiga jana.
Kisoda, Joani, wapi nimewakosea lakini kwa nini mnanizushia kwa kaka uongo? Mimi nimempiga mama yenu lini? Mimi sijafanya hivyo kaka, mimi sijafanya.
Sasa nataka nikufundishe adabu ili ujue kumpiga mtu mzima ni dhambi.
Familia, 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 familia. Kuna mambo mengi napitia. Familia, familia.
Hakuna mtu atampiga binti yangu humu ndani. Yaani kama kuna yoyote kati yenu anataka kumpiga mwanangu, basi aanze na mimi kwanza.
Hivi unajisikia kabisa unachokiongea? Hivi umeona alichokifanya kwa shangazi yake huyu?
Sitaki kujua wala kuona. Nasema hivi. Na nasema hivi, ninavyotaka na watoto wangu wanataka. Kama kuna yoyote anataka kumgusa binti yangu, atanijua mimi ni nani. Tutachukiana humu ndani.
Mke wangu unaharibu hao watoto ujue. Hao watoto unawaharibu wewe. Sasa wewe Mdoli, tutakosana ujue.
Haya, huyu hapa sasa. Mguse. Mtu yoyote amguse hata nywele, ndo nitaonesha namna kimbunga kinavyoweza kufanya kazi ndani ya hii nyumba. Mguseni huyu hapa.
Haki ya Mungu. Unawaharibu hao watoto ujue.
Hawa watoto ni wa kwangu. Waharibike, wasiharibike ni wa kwangu. Na kama mnataka watoto wa kupiga, mwambie dadako akazae wa kwake au anawapiga ama mshirikiane kuwapiga, sio wa kwangu. Stupid. Kazi kupiga watoto wa watu tu. Muangalie na nywele zake zile kama tambi za jiko la Mchina. Zaa kwako, nenda leba. Mjinga ni nikukute na kunyoa mchana kweupe. Tuondokeni.
Mbona kama wako serious? Itakuwa wewe unaongopa. Na kama unaniongopea, ona sasa haya matusi uliyojiokotea.
Viki. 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 Viki.
Kizibo. Uwe Kizibo.
Viki. Ha. Viki, nimekuweza eh? Nilikuona hapo unakuja. Nikasema sasa huyu leo ngoja nimchezee mchezo. Naona umeogopa hatari. Umeogopa eh? Kumbe ndio umeogopa kiasi hicho Viki. Pole bana, mimi nilikuwa tunakutania shoga yangu.
Wewe Kizibo wewe. Hebu kuwa serious. Yaani unanitania na uaudi ni wa nini? Na unataja na jina langu. Wewe, hebu muogope Mungu wewe mwanamke wewe.
Umeanza kuogopa jamani. Mpaka dawa ya mbu. Viki, hizi si dawa za mbu tu jamani.
Nahisi kuna mtu anakuchezea nyota yako. Alafu kwa nini nikufiche? Nahisi wewe shoga yako Kizibo ndo anayecheza na akili yako.
Karo, hebu naomba usimchumie dhambi mtoto wa watu. Na kwenye dhambi hiyo siko tayari kuishiriki. Wewe, hivi unajua ukizungumzia Kizibo kwenye maisha yangu umemzungumzia nani? Huyo Kizibo unayemsemea wewe, kuna muda mimi ananisaidia nikifeli kama mtoto wake. Alafu leo unataka kuniambia kwamba ndio huyo ambaye anani wewe. Hapana. Kizibo mimi hawezi kunizimia nyota yangu hata siku hii. Kwa hiyo naomba ongea vitu vingine nitakuelewa my dear, lakini sio kwa kuhusu Kizibo. Tutagombana bure mimi na wewe.
Nikwambie kitu Viki. Unajua sisi binadamu tunajisahau kwa vitu vidogo sana. Au kwa mfano mtu akiwa anakupa hela, unahisi anakupenda sana. Na Kizibo hapo ndipo alipokushika akili. Anatembelea nyota yako na kukuonesha upendo wa dhati ili usishtuke shoga yangu. Shoga yangu shtuka, huo ni mchezo. Binadamu hatuna wema.
Familia inajengwa na baba, mama na watoto. Lakini ukiruhusu mtu wa tatu kuingia katika familia, ana uwezo wa kuisambaratisha familia hiyo. Kwa hiyo katika upande wangu nisingependa mtu wa tatu aje aisambaratishe familia yangu. Mke wangu, naomba uniambie, ni kweli Lemi alikupiga kofi?
Nakufahamu mume wangu. Unaweza kwenda kumpiga dada yako nikikwambia ukweli. Hapana. Mimi Lemi hajanipiga kibao. Sema tu ni kiburi cha mdogo wako kama unavyomjua. Hajanipiga mimi. Ese. Hasa ni ujinga gani huu nimefanya? Ni bora tu ningemwambia ukweli. Yaani toka Lemi na shoga yake wamekuja humu ndani mimi sina amani. Na wakati sasa hivi mimi na kaka yake tunapatana.
Samahani bosi, nimeshindwa kudownload zile application ulizoniambia kwa sababu nyumbani kwangu sina wifi wala bando.
Ina maana humjui Chris Bando? Kwani unatumia line gani?
Mimi natumia Halotel.
Oh bas. Ndiyo, Chris Bando bei kitonga. Ukiwa na line ya Halotel usisumbuke tena. Jipatie bando kubwa bei kitonga. Sasa cha kuzingatia iko hivi, kila kitu kimeorodheshwa hapa chini. Unaona huku chini kuna maandishi yanakwambia baada ya kulipia tuma SMS ya muamala uliotuma kisha utaungwa bando lako. Ogopa matapeli. Namna ya kumpata sasa Chris Bando, mtafute katika namba zifuatazo: 06 15 75 43 03. Zingatia, unalipia ndipo anapokuunga. Sasa namna ya kulipa, kuna lipa namba hapa. Lipa namba ya Halopesa ni 23 26 22 42. Hakikisha unapotuma namba jina lije Christopher Luoga. Matapeli ni wengi, kwa hiyo zingatia tangazo hili hapa. Hili tangazo limejitosheleza. Jina Christopher Luoga. Ukiona hili tangazo halina majina hayo wala lipa namba nilizozitaja, ogopa, kimbia. Huyu Chris Bando Ni mkweli. Kwa hiyo kama unataka bando la Halotel mtafute, utaunganishwa kwa bei kitonga.
Chris Bando, bei kitonga.
Nikuambie mara ngapi Fasheni? Nishakwambia sikutaki. Inabidi utafute pesa ujipate ndio uje kwangu. Lakini mwana mwenyewe huna hela, huna kitu chochote, unapenda kunisumbua. Nishakwambia sikutaki na uache kunifuatilia. Na ukirudia tena kunisimamisha na kufanya kitu kibaya, nyangumi mkubwa wewe.
Mbona unavyodhalilika barabarani? Bro, ukiaibika wewe jua kabisa na sisi familia yako unatuaibisha pia. Kwani ni kitu gani hasa cha ajabu ulichoona kwa yule mwanamke? Hebu bro, kuna muda punguza huo shamba uliokuwa nao kwa wanawake. Utanisamehe sana kwambia maneno makali, lakini wewe mimi ni brother wangu. Wewe mimi ni familia yangu. Unapokosea lazima niongee. Hivi hiki ni nini kaka? Yule mwanamke ashakuweka wazi kwamba hakutaki, lakini wewe kwa nini unamng'ang'ania? Bro, mwanamke akiongea kitu huwa anamaanisha. Nikushauri tu bro, hebu achana naye na uendelee na maisha yako.
Haya ni maisha yangu Mustafa. Naomba tuelewane, tusifuatiliane, sawa? Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Tuheshimiane, usivuke mipaka. Wewe ni mdogo wangu tu, sawa? Na hiki ulichokiona hapa na kuomba kiishie hapa hapa. Wewe ni mtoto wa kiume, kuwa na kaba. Na najua wewe bado mtoto mdogo, lakini ukikua utakuja kuyakumbuka haya ambayo anayapitia.
Sasa bro, tumsaidiaje huyu? Yaani inapoelekea Fasheni analukwa na akili mbele ya macho yetu. Ngoja niende nyumbani tukajadili na familia yangu ili tujue tunamsaidiaje kaka Fasheni. Maka anaelekea pabaya sana.
Lembua, kwa nini sasa unafanya hivyo?
We mbona uelewi lakini? Hujitambui eh? Mbona kama akili zako haziko sawa wewe?
Sasa unataka kumaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Ni mara ngapi nimekwambia sitaki vizadi vyako? Ni mara ngapi nakwambia achana na maisha yangu Samundu? We mbona usikii? Mbona mbishi?
Lakini sasa hizi ni zawadi tu. Sioni kama kuna ubaya aina yoyote.
Zawadi kitu gani? Samundu, ukaribu wako unaniletea matatizo mengi sana. Sitaki. Sitaki matatizo na mama yako, sitaki matatizo na dada yako, sitaki matatizo na familia yenu nzima. Sawa? Naomba ukae mbali na mimi Samundu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Dada yako amekuja nyumbani kwangu, amenitukana sana na amenipa dharau za kutosha. Baba, naomba ukae mbali na mimi.
Unasema nini? Yaani dada yangu ndo ameamua kukufuata wewe na akaamua kukutokana.
Kiufupi naomba tu ukae mbali na maisha yangu. Drama nilizokuwa nazo mimi zinanitosha mno. Zinanitosha sana. Kila mara nakuomba ukae mbali na mimi. Samundu, naiheshimu sana familia yako. Please, naomba nielewe.
Lakini Lembua, mimi nakupenda wewe. Tena nakupenda wewe pamoja na mtoto wako Jaden. Naomba nisikilize. Mama yangu pamoja na dada yangu wale hawana mamlaka katika mahusiano yangu. Hivyo naomba usiwasikilize, wapotezee. Mwenye mamlaka ni mimi hapa ninasimama mbele yako Samundu. Tafadhali naomba usiwasikilize Lembua.
Samundu. Samundu, niko chini ya miguu yako kama hivi unavyoona. Mimi sitaki kugombana na dada yako. Sitaki kugombana na mama yako. Mwenyewe unajua mtaa mzima unamjua mama yako alivyokuwa mkorofi. Tafadhali Samundu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nakuomba Samundu, kaa mbali na maisha yangu.
Lembua, siwezi kukupoteza wewe katika maisha yangu.
Naomba nionee huruma Samundu. Nihurumie.
Lembua, Kuhusu mama yangu na dada yangu, hilo naomba uniachie mimi. Nitajua jinsi gani ya kulimaliza kiume na familia yangu. Goodbye.
Viki kipenzi changu, kwa hiyo ndo bado umenikasirikia?
Kwani nyinyi mna nini? Mbona mimi siwaelewi?
Nilimfanyia jana prank, akaondoka akiwa amekasirika. Tangu alivyoondoka jana ndo amerudi leo.
Wewe Viki, ina maana wewe hujui maana ya prank au? Eh? Mbona una mambo ya kitoto lakini? Hiyo prank kuna sehemu yoyote iliyokuumiza? Au wewe unaleta madrama yako ya kila siku?
Ni sawa kipenzi changu, umenikasirikia. Basi amka, nenda kavae nguo ya kulalia, alafu ndo uje ulale. Sio sawa kulala na dela kama hivi.
Hivi haiwezekani mkaniacha nikalala kwa amani?
Kipenzi changu, amani gani hiyo unayoisemea wewe? Hapa hamna amani. Viki, kama kuna kosa lolote ambalo nimekukosea tofauti na hii prank, naomba uniambie. Unajua mimi sipendi tunavyoishi hivi kwa miugomvi bila kuongea na wewe. Niambie basi, ni kosa gani jingine ambalo nimekutendea?
Kizibo, huyo rafiki yako hujamzoea tu na visirani vyake. Muache. Mimi nimesema tu, lakini sijasema kwa ubaya.
Mnaweza mkaniacha jamani niweze kupumzika kwa utulivu wangu? Kwani si usiku, si kila mmoja afanye mambo yake? Hamwezi kulala pasipo nyinyi kunisumbua sumbua mimi? Au mimi nimewashikilieni usingizi wenu? Ala!
Viki kipenzi changu, ni sawa. Hata ukiambia tuondoke humu ndani wote, tukuache tu wewe peke yako, tutakuacha. Imradi ninachokitaka mimi, uwe na amani tu Viki wangu.
Ha? Hivi Kizibo mzima kweli? Yaani tutoke usiku huu tunaenda wapi? Eh? Tunaenda wapi usiku huu? Mimi siendi sehemu yoyote. Tutabanana hapa hapa mpaka kuna kucha. Sipendi ujinga mimi. Niwe na usiku mwema.
Viwanja, viwanja, viwanja. Viwanja vinapatikana Vikindu Vianzi. Vipo kati kati ya makazi, tayari kwa ujenzi. Umbali kutoka barabara ya lami mpaka saiti ni mfupi mno. Hivyo basi usafiri ni rahisi wakati wote. Lakini sasa bei yake ni rahisi mno. Bei ya kila kiwanja ni shilingi milioni 3 tu ya Kitanzania. Usikubali kusimuliwa na wengine. Njoo mwenyewe ututembelee site, uone mazingira mazuri, upime eneo na ujionee kwa macho yako kwa nini watu wengi wanapenda kuwekeza mahali hapa. Viwanja vinauzwa kwa kasi mno, maana ukichelewa unaweza kukosa kuchagua eneo unalolipenda. Unachotakiwa kufanya sasa, piga simu, panga muda wa kuja kututembelea site. Pia anza safari ya kumiliki kiwanja chako leo. Vikindu Vianzi, mahali sahihi pa kuanza maisha na uwekezaji wenye thamani ya kudumu. Na namna ya kutupata sasa ili umiliki kiwanja chako, piga simu namba 0793 35 71 54. Sasa Ijumaa pili ndiyo siku nzuri ambapo mimi na Steve Mweusi tunakuwa site. Sasa ukitaka kutembea site ili ukutane na sisi ni siku ya Ijumaa pili, ila siku za katikati mara nyingi tunakuwa location kushuti, mnatujua bwana, tunaigiza. Kwa hiyo ukitaka kuonana na sisi kwenye site ya viwanja, njoo siku ya Ijumaa pili.
Familia, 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 kuna mambo mengi yanapitia. Familia, familia.
Hey, Zuu. Karibu.
Asante dada, shikamoo.
Marahaba.
Ina maana Zuu hujaenda shule kabisa?
Ndiyo, shule nzima tujaenda, kuna dharura imetokea. Damdoli, naweza kuzungumza na wewe hata kidogo?
Sawa, hamna shida. Kanisubiri kwenye gari.
Okay, sawa.
Damdoli, nimekuja kwako, kuna habari nataka nikwambie.
Zuu, kuna nini? Kila kitu kipo sawa kweli?
Hapana, hakipo sawa. Nimekuja kukwambia hivi, kuwa makini sana dada yangu, namaanisha Dakalo. Dakalo anatamani sana maisha yako, na sasa hivi anataka kumchukua hadi mume wako.
Wezu wewe. Ni maneno gani hayo unaniambia?
Nakwambia ukweli, na kwa sasa hivi Dakalo kaenda kuomba kazi ofisini kwa mume wako. Kuwa makini sana na dada yangu, sio rafiki mwema kwako.
Familia ni nyumba ya upendo, na ili iwe familia ni baba, mama na watoto, na amani ya familia ni lazima wote mshikamane. So huyo anacheka mwingine analia, raha ya familia wote mpendane. Imani ndo nguzo kubwa kwenye familia, na ndo kipimo cha upendo, iwe shida na raha, kuvumiliana ili kufika malengo. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, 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 kuna mambo mengi yanapitia. Familia, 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 familia. Mapenzi yana asali, lakini yana mwiba uliojificha. Leo najivinjari, kesho machozi yanatiririka. Unampenda mtu nampenda mwingine, huyo mwingine mpende pengine, munapendana wapende wengine. Kweli mapenzi mchezo mwingine, upendo ukirudi huwa mtamu kuliko jana. Mikono ikikumbatiana, huzuni hupotea, haina maana. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, familia, hiyo ndiyo familia. Familia, familia, kuna mambo mengi yanapitia.